Wananchi wanaofanya shughuli zao katika mtaa wa India na Zanaki jijini Dar es Salaam wamekumbwa na taharuki kubwa baada ya jengo moja la ghorofa kushika moto. Hata hivyo, hakuna madhara yaliyoletwa na moto huo baada ya vikosi vya zimamoto kuwahi kufika eneo la tukio kuuzima, na chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Akizungumza kuhusiana na moto huo, mratibu wa msaidizi wa kikosi cha zimamoto kanda ya Ilala, Kamanda Uli Mbilinko, amewaomba wananchi kutoa taarifa mapema pindi ajali za moto zinapotokea.
Kwa asilimia 90 tumeweza kufanikisha kuuzima moto huu. Changamoto kubwa tuliyokutana nayo baada ya kufika eneo la tukio, kulikuwa na moshi mkali sana na njia zote za kuingia zilikuwa zimejaa moshi, kwa hivyo kulikuwa na changamoto kubwa ya kuingia. Hivyo ilibidi tutumie mbinu mbadala ya kujaribu kuingia kwa kupitia madirishani, ambayo tulijaribu kuvunja vioo na kupunguza kasi ya moto kupitia dirishani na kuweza kutafuta njia ya kuingia kufika mpaka eneo lililokuwa na moto.
Sidhani zimepata nani ajali yoyote. Kwanza kabisa nataka nianze kwa kusema napongeza hawa watu ambao wametoa huduma. Wametoa huduma ya hali ya juu sana. Wamefika mara moja hapa na kutoa huduma. Natoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao wameshughulikia hiyo na nawapongeza sana.
Na wazimamoto wamefanya kazi kubwa sana, lakini tatizo kubwa ni vifaa vya kisasa havipo. Ila gari hii iliyokuja ya tatu hii kubwa imesaidia sana kazi. Tungeomba serikali iwape nguvu zaidi, inue vifaa vya kisasa.